Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo maalumu ya hadithi au elimu ya hadithi, na leo tutachukua hadithi ya tatu ambayo itazungumza kuhusu alhadithu aldhaif, hadithi dhaifu. Ndugu zangu Waislamu, maana neno aldhaif maana yake ni dhiddu alqawi, sio yenye nguvu, ni dhaifu. Na dhaifu inawezekana ikawa udhaifu wa kihisia na udhaifu wa kimaanawia. Kwa hivyo hii ni upande wa lugha tu, ni mtu ambaye dhaifu, mnyonge, hana nguvu. Ama istilahan, ama katika elimu ya hadithi, ukija kuambua nini maana hadithi dhaifu, ni kwamba huwa mantafa fihi shartun min shuruti alqabuli, ni ile hadithi ambayo iliyokosekana na kupungua ndani yake sharti miongoni mwa shuruti za kukubaliwa hadithi. Hamna miongoni mwa masharti ya hadithi kukubaliwa kwamba awe mwenye mpokeaji mwenye hifdhi, mwaminifu, yupo katika yani mwadilifu, yupo katika haki, lakini yeye ana sifa nyingine, sio sifa hiyo, ni mwongo na mzushi, sio mwadilifu. Kwa hivyo hiyo ndio hadithi ambayo imekosekana, intafa fihi shartun, imekosekana na kuepukana ndani yake na sharti miongoni mwa shuruti za kukubaliwa hiyo hadithi. Hiyo inaitwa hadith adhaif, dhaifu kabisa. Na tukiangalia mfano kama wenye ilmu walivyotuambia kwamba mfano ni hadithi ambayo ikaipokea At-Tirmidhi kwa njia ya Hakim Al-Athram an Abi Tamimati Al-Hujaymi, yeye kaipokea an Abi Huraira, kwa Abi Huraira moja kwa moja, ani nabii, kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala, anasema man ata haidhan, atakaye mwendea mwenye hedhi, yani mwanamke mwenye hedhi akamwingilia, au imraatan, au akamwendea mwanamke fi duburiha, sehemu yake ya nyuma, au kahinan, au akamwendea mganga na mtazamaji anayetizama, fakad kafara, basi mtu huyo alifanya hivyo amekufuru bila shaka, bima anzala ala Muhammad au bima unzila ala Muhammad, kile alichoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. At-Tirmidhi anasema riwayatuhu, pokezi yake aliyopokea kwa hadithi hii, la na'rifu hadha alhadith, hatuijui hadithi hii illa min hadithi Hakim al-Athram, isipokuwa tunaijua kwamba hadithi hii ikaipokea hadith Hakim al-Athram na kaipokea an Abi Tamimati al-Hujaymi na kaipokea Abi Huraira, lakini dhaafahu Muhammad, yani Bukhari kaidhofisha hadithi hii, yani hadithi hii katika sanadi yake kaidhofisha, kwa sababu anasema dhaafuhu Hakim al-Athram, ni kuwepo huyu Hakim al-Athram. Qala anhu Ibn Hajar, Ibn Hajar anasema juu ya huyu Hakim al-Athram fihi lin, kwamba mtu ambaye ni mwenye kujisahau, ni mtu ambaye ni Hana sifa ya upokezi wa hadithi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hadithi hii ikashuka katika usahihi wake, tena ikenda katika udhaifu kwa sababu ya kuwepo huyu Hakim al-Athram ambaye hana sifa ya upokezi wa hadithi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ndiyo maana hadithi na mfano wake, na insha Allah tutaona baadhi ya shuruti na mengineyo na hukumu ya hadithi hii, vipi hadithi dhaifu hukumu yake na masharti yake mbalimbali. Wallahu a'lamu wa ahkam.